Naomba utulivu. Wiki ile iliyopita nilizungumza ujumbe unasema anakuja Yesu. Haleluya. Yesu anakuja. Nilipozungumza habari za Yesu anakuja, na wakati huu ni wakati wa Krismasi, ninafikiri wengine mlishindwa kunielewa. Tunapozungumza kuzaliwa kwa Yesu Kristo, moja kwa moja jicho letu linakwenda mbali, tunaona na kurudi kwake Yesu Kristo. Wangapi wananielewa? Onyesha mkono juu. Asante sana. Tunaona na kurudi kwake Yesu Kristo. Maana yake kuzaliwa kwa Yesu Kristo sasa ni zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Tumeona, tumesherehekea, tumekumbuka. Sasa tunakaribia kuona kwa macho yetu Yesu anarudi na parapanda inalia, jeshi la malaika likishuka likimzunguka pande zote za dunia nne zikishuka, na parapanda itakapolia, hapo ndipo mwana wa Adamu atawatuma malaika na kukusanya watu wake makundi kwa makundi na kunyanyuka kwenda katika ufalme wa Baba. Haleluya. Naposema Yesu anarudi, namaanisha na uamsha moyo wako, nasisimua mawazo yako. Nataka uone kwamba nyakati zimekaribia na masaa yamekaribia. Huu sio muda wa kujifurahisha katika dunia, bali ni muda wa kutengeneza maisha, ni muda wa kuamka. Hii ni saa ya kuamka na kuyachunguza majira na nyakati. Haleluya. Bwana asifiwe. Napotaka kuendelea na somo letu linalosema Yesu anakuja, nitakwenda na Christmas. Nitakwenda na Christmas. Neno Krismasi ni neno limetokana na maneno ya Kiingereza yenye maana ya Christ Mass. Christ Mass. Na maneno haya mawili yana maana moja, ibada ya Kristo. Ibada ya Kristo. Huwezi kuona neno Krismasi kwenye Biblia, na wala huwezi kuona tarehe 25 mwezi wa 12 kwenye Biblia. Hakuna tarehe ya kuzaliwa kwa Kristo kwenye Biblia. Lakini tunaamini neno moja tu, ya kwamba Yesu Kristo aliishi duniani. Mtu yeyote awe anakubali awe anapinga kusherehekea kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo, anatambua Kristo Yesu alizaliwa akaishi duniani. Hivyo hakuna mtu anaweza kapinga. Tunapoamua kukumbuka kuzaliwa kwa mtu fulani ili tumwenzi vizazi na vizazi, hakuna mtu anayeweza kutulaumu wala kutushtaki, maana ni maamuzi yetu. Yeye kama hasherekei, hakumbuki kuzaliwa kwa Kristo, ameamua kumzika kimya kimya. Sisi tunamuinua juu na juu juu zaidi. Toka mwaka wa 33 BK ndipo kanisa la kimitume lilianzishwa, na kanisa hilo lilianza siku ya Pentekoste. Wakati kanisa linaanza siku ya Pentekoste, watu 120 walikuwa ndani ya jengo moja la ghorofa, wako wamejificha, wameketi, wametulia kwa maagizo ya Yesu mwenyewe katika mlima Mizeituni. Akawaambia, mnapoondoka msiende kuhubiri Injili, nendeni mkakae Yerusalemu, muingojee ahadi ya Baba itakapokuja kwenu. Ahadi ya Baba itakapofika, ikisha kuajilieni, Roho Mtakatifu akashuka ndani yenu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu katika Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi, mkianza na Yerusalemu. Hawa watu malaika, wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, mchana kweupe, hatuhubiri habari ya mzimu, hatuhubiri habari ya mtu aliyezikwa yuko kaburini na mifupa yake wanaiona watu. Tunahubiri mtu mmoja, kamanda aliyefufuka siku ya tatu, ambaye yuko hai, yuko hai, yuko hai, wala hafi tena. Huyo ndiye nanena habari zake.
Nitazihubiri mchana, nitazihubiri hata usiku, maana sina aibu naye, nina ujasiri kutangaza habari zake. Mtu mmoja leo wakati ameniona nimevaa kanzu, maana asubuhi nilikuwa nimevaa kanzu wakati nafundisha vijana, baadaye nilikuwa naingia kwenye ubatizo, akaniambia, Mchungaji Kagoma, nimekuona nikafikiri ni bonge la shehe, ni bonge la shehe anataka kwenda msikitini. Nikamuuliza, nikasubiri, nikamsikiliza, nikataka nimuulize swali, nikagundua ni maamuma, hajui chochote. Unajua maana ya neno shehe? Niseme nisiseme? Unajua maana ya neno shehe? Shehe maana yake ni mtu yeyote mwenye umvi ni shehe. Mtu yeyote mwenye nini? Mzee yeyote ni nani? Shehe. Mtu mwenye umvi ni nani? Shehe. Soma maandiko. Ila kama huna umvi wewe sio nani? Sasa kuna tujamaa tuna umvi nyeusi, nywele nyeusi na videvu vyeusi, tunaitwa tu shehe. Shehe gani wewe? Shehe lazima awe na ndevu kama za Kagoma. Nikibeba katoto kadogo kanashikashika ndevu, kanajiuliza nini, na mtu huu ni ushehe huu. Ni shehe. Akazungumza akasema, ngoja nikwambie Kagoma, wakati Yesu anamuua kuna jamaa mmoja alikuja kumpokea msalaba. Yesu akawa anayumba yumba namna hii, anayumba yumba. Yule jamaa akachukua msalaba akaenda, Yesu akabaki. Nikampima, nikamwangalia, nikisema huyu nikitupa jiwe, bahati mbaya nyumba yake ni ya vioo, mimi nyumba yangu ni ya bloko. Nikitupa jiwe ile nyumba itaporomoka chini. Nikamwangalia, nikampima. Unajua, sikiliza, usibishane na kila mtu, soma maeneo ya mtu. Mtu kama uwezo wake ni mdogo, mwangalie afu ondoke. Ni sawa nitoa mfano nikasema Messi au Ronaldo. Ronaldo akija kucheza na Gwambina, ile timu ya Mwanza Gwambina, wangapi wanaisikia Gwambina? Hivi Ronaldo akicheza na Gwambina ataonekana anajua mpira? Ataonekana naye ni Gwambina laini. Sasa nilipomwangalia yule bwana elimu yake ni ndogo, nikamwacha kazungumza, nikageuka na kanzu yangu nikadunda. Nikamwambia kanzu ni vazi la Asia. Mtu wa kwanza kuvaa kanzu ni Haruni. Haleluya, mpigie makofi Haruni. Mtu wa kwanza kuvaa kanzu ni Haruni, kakake na Musa, wadogo zake na mama mmoja mahiri sana anaitwa Miriam. Bwana asifiwe. Sasa wakati kanisa limeanzishwa pale Yerusalemu, ndipo pale siku ya 50, hebu sema 50. 50 maana yake ni Pentekoste. Ukitaka usiseme Pentekoste, wewe sema 50. 50 maana yake ni nini? Pentekoste. Kwa siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Yesu, yani baada ya Pasaka, walihesabu siku 50, nao wakakaa siku 10. Siku ya 10, siku 9 wamo ndani, wanamlilia Mungu, wanamwambia Bwana nini kinatokea? Ndipo Roho Mtakatifu alipowashukia kudhihirisha maneno ya Yohana Mbatizaji ya kwamba ninyi anakuja ambaye yeye hatawabatiza kwa maji bali kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Moto kazi yake ni kuteketeza takataka zote. Moto angamiza takataka zote, ondoa udhaifu wote, atawabatiza kwa moto. Roho Mtakatifu maana yake ni nini? Ni mwenye vipawa vyote, ndiye atakayewaongoza. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Huwezi kuwa mhubiri, mwimbaji, mtumishi wa Mungu hujajazwa Roho Mtakatifu, haiwezekani. Haiwezekani. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu akuongoze. Hawa watu wakaanza kazi. Walipoanza kazi, maandiko yananiambia ilitetemeka dunia. Maeneo mengine kwenye maandiko ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 17 na mstari wa 6 inasema wale walioupindua ulimwengu wamefika na kwenu. Kanisa lilipoanza yalionekana ni mapinduzi hayajawahi kutokea. Mapinduzi. Dini za zamani, kulikuwa na dini nne kubwa. Kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo, kulikuwa na Waesene, kulikuwa na Wazelote. Hawa wakachanganyikiwa wakasema hapana, hiki ni kitu kipya kimeingia duniani. Mapambano yakaanza. Kanisa siku hiyo Waliongezeka baada ya mahubiri ya mtu mmoja tu Petro. Hebu sema Petro. Sema Petro kama uliyeshiba. Waliokoka watu 3,000 jumulisha na wale 20, 120, wakawa 3,120. Hapa Kahama hakuna kanisa kama hilo, halipo. Ni wakati injili inahubiriwa isiyogoshiwa, sio injili ya vitambaa, sio injili ya sukari, sio injili ya chumvi, sio injili ya mafuta, ni injili ya neno la Mungu lenye nguvu linaloongozwa na Roho Mtakatifu. Ni upanga ukatao kuwili. Hakuna anaweza kucheka wala kudharau dharau, hakuna. Likija neno lile limegusa moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Limenyoka kama leli. Mwaka wa 33 maandiko yananiambia hawa mitume wakahubiri injili kama hawatahubiri tena mpaka mwaka 100. Sikiliza vizuri na kupangia historia uone. Mpaka mwaka 100 mitume wakauawa wote, na hakuna mtume aliyekufa kifo cha kawaida isipokuwa Yohana mwana wa Zebedayo. Naye alikufa kifo cha kawaida kwa sababu gani? Alikufa kifo cha kawaida kwa sababu Mungu alitaka. Mungu alitaka. Kama ni mtu aliyeteseka ni Yohana. Wanahistoria wanatofautiana sana. Wengine wanasema Yohana aliwahi kupigwa kwenye drum la lava, akapigwa kwenye drum la lava, akatoka yuko mzima, akafungiwa matete, akachomwa kwa petroli, mafuta, akatoka ni mzima. Yohana wakamweka gerezani, wakamtesa kwa mateso aina nyingi, Yohana akabaki ni mzima. Wakasema mtu huyu hatuna namna, wakaamua kumchukua na kwenda kumweka kwenye kisiwa kimoja kibaya, kisiwa cha Patmo, kiko Ugiriki. Na Mungu akinijalia nikaondoka mwaka kesho kwenda Israel, nitakwenda kisiwa cha Patmo nikakanyaga Yohana alipokanyaga. Na nitakwenda tu, kwani Israeli wapi bwana? Si duniani hapa? Kwenda. Mwanaume walipompeleka kwenye faraga ile, akasema hapa ndipo natakiwa niandike kitabu cha Ufunuo, kitabu bora kuliko vitabu vyote, kinachoonyesha mwisho wa Ibilisi. Vitabu vingine vyote vinabibu, havielezi shetani mwisho wake. Kile kinaeleza shetani na malaika zake wanasota katika jehanamu ya milele. Wasikubabaishe shetani na malaika zake, wasikutishe, watasota muda sio mrefu. Maana wanasema baada ya Yohana akafa katika uzee mwema. Akina Paulo walikatwa shingo, akina Petro waliwamba kichwa chini miguu juu, akina Yakobo walikatwa shingo. Sasa hii imani ya Kikristo uliyokuja kuiamini sio imani ile mama, sio imani ya ugali, sio imani ya biskuti, sio imani ya kimwilimwili, ni imani okoayo mpaka roho zetu. Hawa watu wakaisha. Maandiko ya historia yananiambia toka mwaka 100, nitasoma maandiko tu, toka mwaka 100 mpaka 170 baada ya Kristo, kukawa kumetokea wazushi wengi, wazushi wengi kama ilivyo leo. Wanapinga hiki, wanapinga hiki, wanapinga kanisa, wanapinga kanisa. Kanisa likaingia katika mpambano, mpambano mkubwa. Mtu mmoja akanipigia simu ananiambia, Mchungaji Kagoma, tumekusikia redioni unashindana na Msabato. Mimi sikwenda kushindana na Msabato, nilienda kumwelimisha Msabato. Siungane visivyovijua. Mimi sikwenda redioni kushindana na Msabato, nishindana na Msabato mimi bwana mdogo? Nilienda kumwelimisha, na mlionisikiliza nilisema wako watu wanne lazima watajwe: William Miller, Hiram na Joseph Bates na Ellen G. White. Hao lazima watajwe kama kusema Wasabato. Nikamwambia hawa wanne wote walikuwa Wakristo wanaosali Jumapili. Unapinga, mwisho akasema nakubali. Sasa wewe unasali wapi? Kwa hiyo sikwenda kushindana. Na mimi niseme hivi, tena mnizoee. Mimi nikisikia mtu anatukana kanisa, mimi silali nyumbani, lazima nimfuate. Yaani kama hujaelewa, mna mchungaji kamanda, mimi ni kamanda. Bwana asifiwe. Nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja.
Sasa siogopi nyau mimi, hadi ngurume nyau siogopagi. Kama ni elimu ya Biblia nimesoma, ambacho kimenichengua kwa sababu mimi sina baba, nimezaliwa na mama, baba sikuelewi. Siku nikitoa ushuhuda wangu hapa mtashangaa. Nashangaa mpaka leo nahubiri Injili. Yatima aliyeshindikana. Chokola nilikuwa nakula kwenye matakataka. Leo napiga Injili. Kila nikiwaza nitoe ushuhuda machozi yanatoka. Lakini iko siku nitakula kabunyao nitatoa ushuhuda wangu. Niliishia darasa la 3, la 4, la 5, la 6, la 7. Nilisoma kwa sababu ya mjomba wangu yuko nyumbani, nitamlazimisha siku moja aje kusali muone. Alinishona mboko mpaka nusu ya kufa. Maana yake nisome. Sasa swali, nitasomaje bila matumaini? Baba alikuwa mfanyakazi wa serikali, alikuwa bwana Ndorobo, alikuwa daktari, alikuwa na vyeo kama vinne kama sikosei au vitatu. Alikuwa bwana shamba, vyote hizi za Nyerere unajibebea tu, hata vyeo 10. Aliniambia kijana wangu utasoma mpaka madarasa yaishe. Niko la tatu bwana, baba yangu kapotea mpaka leo sijajua yuko wapi. 77 baba alipotea. Uchawi wa Kigoma, akikuandikia barua umekufa. Waha nyosheni mikono juu. Wamulike Waha. Waha nyosheni mikono juu. Waha nyosheni mikono juu waone. Mnaona hapa? Hao Waha hawafai. Ni kabila yangu ni hatari. Wakiandika barua wakakutumia, usiifungue. Ruhusu mtu mwingine afungue, haishiki. Niseme nisiseme? Wanasema ndani ya barua wanatupa kitu kinaitwa ilaru. Na kwenye TV kuna Waha wananijua. Ilaru, ukisoma ile barua, ukimaliza unafunga mizigo. Ukimaliza unafunga nini? Yaani wewe unaenda, hutarudi kwenu milele. Sasa baba yangu kafanyiwa hiyo. Amefanyiwa hiyo baba yangu mwaka 77, kaenda Geita, potelea huko jumla. Serikali ilipiga, ilitafuta huyu mtu mwenye redio, hakuna. Sasa mtu gani dunia yenyewe ndogo kama hii? Unacheza na ilaru? Waha ni hatari. Elimu ya duniani sina, lakini elimu ya theolojia namshukuru sana Mungu aliyenisaidia kanisa la Galilaya mkanisomesha, niwapigie makofi. Sikwenda Bigabilo kufanya mchezo. Mimi Bigabilo nipatendea haki. Haki kabisa. Na walimu wangu hata kiulizwa nitenda haki. Na nilikutendea na wewe haki. Maandiko yananiambia wakati wazushi wanaendelea kuliharibu kanisa kama ilivyo leo, mtu anasimama kusema anachotaka, hapo wachungaji na elimu zao wanaenda nyumbani kulala wanasinzia. Mimi nasema hapana, au sio wachungaji. Hivi nikuuliza, watoto wako wanaharibiwa utalala? Huwezi kulala. Mungu atusaidie sana. Kuanzia mwaka 100 mpaka mwaka 170, kile kipindi kinaitwa ni kipindi cha mababa. Ukisikia kipindi cha mababa, maana yake ni kipindi cha wanafunzi wa mitume. Walikufa wengi sana, na wakati huo ndo dola ya Rumi imeamua sasa kuwakaanga Wakristo. Naomba nifafanue, sio kanisa la Rumi, ni dola ya wapi? Ni dola ya Rumi. Kuna miamba ilikuwepo wanaitwa akina Nero. Akina Nero, Nero inasadikiwa ni Kaisari mkatili kuliko makaisari wengine wa Rumi. Aliwachinja Wakristo kama anayechinja ng'ombe. Chinja kama anayechinja ng'ombe. Na makaisari wengine, makaisari wengine. Wangapi tuko pamoja mnanisikiliza? Wakawachinja. Ndipo hapo mwaka 170 baada ya Kristo wakaliita kanisa Katoliki. Katoliki. Mwanzoni kanisa likuitwa Katoliki ni mwaka 170. Kwa sababu gani? Kwa sababu angalau kila popote lilipo kanisa liwe la Katoliki. Katoliki maana ni popote unapoona kanisa ni Katoliki. Na ndio maana nilisimama nikasema siku moja, Roma ni Katoliki, mule ndani kuna kanisa. Usibeze wa Romani. Ndani ya Waromani kuna kanisa, maana Waromani wanaamini Yesu alizaliwa, alikufa, akafufuka na Yesu ni Mungu.
Wasabato nao ni kanisa limo ndani yake. Wasabato wanaamini Yesu alizaliwa, akafa, akafufuka na ni Mungu. Wangapi wananisikiza vizuri? Wa Yehova sio Wakristo. Wa Yehova sio Wakristo. Wanaamini Yesu sio Mungu. Sasa Mkristo asiyeamini Yesu sio Mungu, huyo sio Mkristo, maana hana ufahamu huo. Wangapi mnanisikiza vizuri? Sasa toka mwaka 170 kwenda mpaka mwaka 250 kanisa liko hoi. Kanisa liko hoi. Na sherehe walikuwa wanasherehekea ni sherehe ya Pasaka. Wanasherehekea kuzaliwa, walikuwa wanasherehekea kufa na kufufuka kwa Kristo. Naposema sherehe mnielewe. Neno sherehe inamaanisha kukumbuka. Yesu amesema kumbukeni, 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 fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, si ndio maana yake? Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, amehimiza hayo. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa alipokuwa anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, ilipofika mwaka 250 kanisa likawa dhaifu. Kumbuka mitume wameisha sasa. Sina muda wa kueleza vifo vya kina Bartolomayo na wengine akina Mathayo, akina Tomaso, sina muda huo. Lakini kwa wachache nimegusagusa, labda kuna muda nitakueleza vifo vya wote mitume walifanya. Wengine walichanwa kwa misumeno. Msumeno unawekwa huku unapigwa sha sha sha, unapita mpaka kichwani, kichwa kinapasuka. Mwingine anachuna ngozi, yuko mzima mzima, ngozi inatoka. Baada anasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sio injili hizi lele mama lele mama mlizonazo leo, sio hizi. Hizi hawezi kukubali mtu kufa. Lakini wale watu walikubali kufa kwa sababu gani? Walimshuhudia Yesu kwa macho yao, ameshinda kifo na mauti. Na kama Yesu ameshinda kifo na mauti, na mimi nikifa nitashinda kifo na mauti. Ni maneno yalikuwa yamejengeka ndani yao. Leo umejenga magari, washa gari, tinyinyi, endelea, boom boom boom. Mkononi hana ufunguo, kwenye mguu hakuna accelerator, anawasha gari. Upumbavu, ujinga. Mhubiri mmoja amesema mpaka ujifanye huna akili, ni mjinga kabisa. Yaani huna akili kichwani ndio uwashe gari bila ufunguo na bila gari. Ni kweli sio kweli? Unashika ufunguo mkononi na accelerator ya mguuni ya hewani unawasha, una akili si matope. Mungu atusaidie sana. Mwaka 250 wakati kanisa linahangaika, inadhaniwa mwaka wa 200 ndipo kanisa lilianza kujadili, hapana, tuwe na siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana historia yake inataka kufutika. Hebu soma Matendo Mitume 4 mstari wa 18. Okay. Una mic hapo? Tusomee Matendo 4 mstari wa 18. Wanafuta sasa. Dunia inafuta jina la Yesu. Wanafunzi, kanisa lililokuwepo mwaka 200 likalazimisha kutaka lazima tupate kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sababu mojawapo ni hiyo. Tusomee Matendo 4:18 chap chap.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 anasema,
Changamsha mdomo wako, hiti zungumza kwa sauti.
wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Wasifundishe wala wasiseme kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maisha mtani.
Maisha.
Asante sana. Habari hii ilienea dunia nzima. Hawa ni Wayahudi walioanza kusema haya. Dola ya Rumi ikachukua, kwa wakawadhibiti hata kukumbuka kifo cha Yesu na kufufuka kwake. Sherehe zingine walizifanyia ndani ya majumba, wamejificha wasionekane. Sasa ikafika wanadai tunataka tupate kukumbuka hata kuzaliwa kwake. Toka mwaka 200, historia inaniambia mwaka wa 336 ndipo mara ya kwanza kanisa la magharibi wanasherehekea, wanakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka wakawa wanakumbuka namna hiyo. Mwaka wa 336, tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 336 ndo Krismasi ya kwanza duniani. Na kama nilivyosema, neno Krismasi natokana na maneno mawili, Christ na Mass.
Yenye maana ya ibada ya Kristo. Sasa wakati huo hata Konstantino mfalme au Kaisari wa dola ya Rumi, yeye ndiye alikuwa juu ya madaraka. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, yeye ndiye alikuwa juu ya madaraka. Lakini aliingiaje kwenye madaraka Konstantino? Nataka nikwambie Yesu anakuja, lakini aguse Krismasi. Konstantino wakati hajachukua madaraka, Rumi ilikuwa imesambaa. Rumi iliwahi kusambaa ikagawanyika, wengine wanasema iligawanyika katika sehemu nne. Sasa kuna mtawala mmoja aliyekuwa anagombea kutawala na kuna Konstantino naye anagombea kutawala. Huyu mmoja anasadikiwa ni ndugu yake, undugu sijaufuatilia vizuri, anaitwa Maxentio. Maxentio naye alikuwa na jeshi lake na Konstantino na jeshi lake, lakini Konstantino akaelemewa na jeshi lake. Alipoelemewa na jeshi lake, katika aina fulani ya maono, anasema aliinua macho akaona juu msalaba, na ule msalaba umeandikwa maneno haya, kwa njia ya msalaba shinda. Neno limeandikwa pale, kwa njia ya msalaba shinda. Akasoma neno limetambaa kwenye msalaba. Historia inasema akalichukua lile neno. Hivyo hivyo akaja akakiambia kikosi chake, majeshi yake, tunaingia vitani. Tunaingia vitani. Mashemasi mko mlangoni, kila anayetoka ujue sababu zake. Sitaki mtu kutoka nje. Pana ibada tafsiri yake maana yake ni nini? Ibada maana yake ni hivi, ni moyo wa mwanadamu na moyo wa Mungu vinakutana. Munasema na Mungu. Hakuna dharau ya kusema mtu atoke nje ovyo ovyo, ibada inaendelea. Hakuna. Unahalisha halisha hapo hapo. Ndio. Tunahitaji usikie ya kusaidia wakati unaokuja ambao ni wakati wa hatari. Konstantino wakati ameona msalaba umeandikwa kwa ishara msalaba shinda, maana anasema akaingia vitani na kauli mbiu msalaba kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba, kwa njia ya msalaba. Akapigana vita, akakomboa dola yote ya Rumi. Alipokomboa dola ya Rumi, wakati huo kanisa linaabudu siku ya Jumapili, kwa sababu siku ya Pentekoste kanisa linazaliwa ni siku ya 50, maana 7 mara 7 ni 40 na ngapi? 49. Ya 50 inakuwa siku gani? Jumapili, ambayo ni Pentekoste. Hawaelewi, hawaelewi, wala hampo. Mko msema mchungaji maliza. 7 mara 7 ni 49, ambayo ya 50 lazima iwe Jumapili, maana 49 ni Jumamosi, ambayo ndio sabato ya mwisho. Kuna kucha ni Jumapili. Kwa walianza kufanya ibada za Jumapili kwenye ufufuko wa Yesu, lakini na siku ya Pentekoste. Na hata Yesu amewatokea mara 40, zote alizowatokea mara 40 zote ni Jumapili. Sijui kama mnanielewa. Zote ni Jumapili. Fuata historia uone. Yesu hakurudi kuonekana Jumamosi tena, hakuingia katika masinagogi tena. Alipofufuka alifanya ubaguzi, alionekana kwa wanafunzi wake tu, nao alionekana kwao siku ya Jumapili tu, kuwaonyesha kwamba hii ni siku imenenwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 16. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, na siku ya saba, Kutoka 12:16. Hapo ndipo Konstantino akatangaza mbiu kwamba kwa sababu nimeshinda vita, kwa sababu ya msalaba, na msalaba ni mali ya Wakristo. Unanielewa vizuri? Msalaba ni mali ya nani? Hebu nafikiri msalaba ni mali ya Wakristo. Msalaba kwa asili umetengenezwa na dola ya Rumi kwa ajili ya kusurubia watu. Na Yesu amezaliwa, kama sikosei, msalaba ulikuwa na zaidi ya miaka 200 unasurubu watu. Msalaba sio wa Kristo, msalaba ni wa Warumi. Sisi tunakubali msalaba ni wetu kwa sababu gani? Bwana wetu juu ya msalaba alituletea ukombozi. Haleluya! Juu ya msalaba alisimama namna hii, akasema, watu wa mashariki, watu wa magharibi, watu wa kusini, watu wa kaskazini, piteni juu ya daraja. Akajifanya daraja juu ya msalaba, akakaa juu ya msalaba. Kuna bonde kubwa, Msalaba juu. Yesu ni msalaba, ametutengenezea daraja. Kulikuwa na bonde kubwa limetutenga. Lile bonde Yesu kwa njia ya msalaba akalala juu yake. Kwa mimi nikitoka huku napita miguuni naenda mbinguni. Huyo akitoka huku na mkononi anaenda mbinguni. Huyo akitoka huku anaenda mbinguni. Wote tunapishana kwa Yesu tunaenda mbinguni. Wote tunaenda, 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 tunaenda pitia msalaba. Kwa njia ya msalaba wa Yesu, njia ya mateso ya Yesu, tunaingia mbinguni. Lile bonde amelifikia kwa daraja. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo tunaona Konstantino anakuwa Mkristo. Japokuwa historia inasema hakubatizwa haraka, aliamini ubatizo, ukibatizwa huruhusiwi kutenda dhambi. Konstantino alipoingia kwa Mkristo hakubatizwa haraka, alisubiri azeeke. Maana yake alikuwa Mkristo bandia anayeendelea na mambo yake ya kidunia. Na yeye ni miongoni mwa watu waliopendekeza tarehe 25 mwezi wa 12 iwe siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Naelewa vizuri? Katika historia ilikuwa ni siku ya kuabudu Mungu jua. Ni Mungu wa Kiajemi ambaye alikuwa anaabudiwa hata Rumi, akasema tuzibadilishe sikukuu zote za miungu zigeuke kuwa za Kikristo. Kauli ile wakaikubali kanisa. Kwa sababu gani? Amesema jambo jema. Kama tunabadili jambo hili kwa jema, hata hii dunia si mali ya Ibilisi. Yesu anafanya mapinduzi tu, si mali ya Ibilisi. Konstantino aliposema kama rais au mfalme, kanisa likakubali, likatii jambo jema. Mpaka leo watoto wetu wanakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwa njia ya kumbukumbu hii tunaifanya tarehe 25 mwezi wa 12 kila mwaka. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hii tarehe haikukubalika na watu wote, ilipingwa. Asikudanganye kwamba Kristo wote walipokea kwa urahisi, walipinga. Na wakati huo, wakati wa vuguvugu, kanisa liligawanyika vipande vikubwa viwili, kukawa na kanisa la magharibi na kanisa la mashariki. Wangapi tuko nao hapa? Na naeleza Krismasi usije ukahubiriwa na mtu kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hapana, tarehe 25 tunakumbuka. Sasa basi, hao ni Wakristo wa magharibi. Wakristo wa mashariki wanaitwa wa Orthodox. Wa Orthodox hawakuikubali tarehe 25. Wao wakachagua tarehe yao. Wa Orthodox sisi tukimaliza, wa magharibi wao wanasherehekea Krismasi yao tarehe 6 mwezi wa kwanza kila mwaka. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Utadanganyika tena. Maana kuna wajinga wengine wanaanza na kutafuta tarehe, unajua kweli Yesu alizaliwa tarehe 25. Huo ni ujinga. Sisemi upumbavu, ni ujinga, maana kielimika satajua. Na wengine wanasema mama juice ni mami juice. Kuna mami juice alipelekea zawadi. Kwa sababu ndio uwezo wa kuhubiri, tulimuelewa. Alipiga injili na tukabarikiwa. Kama sina elimu nitafanyaje? Si ndio hivyo hivyo? Madam mtajia majina na nani? Nikisemamo Yesu ushukuru. Maana sina elimu nyingine. Kwa kanisa la Orthodox wao tarehe 6 mwezi wa kwanza kila mwaka. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Twende tukasome Luka sura ya 2. Ni kitabu kimoja tu. Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 20. Changamka, changamka msomaji wangu. Changamsha.
Kitabu cha Luka sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hivyo ishara kwenu. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Mstari wa 21.
Ishia 20.
Asante.
Unaweza kufunika Biblia yako sasa. Unipatie masikio yako. Bwana asifiwe. Habari za kuzaliwa kwa Kristo Yesu haziletwi na mfalme, haziletwi na nabii, haziletwi na msomi mmoja kutoka mashariki au magharibi au kusini au kaskazini. Habari za kuzaliwa kwa Yesu zinaletwa na malaika. Makofi kwake. Tuna mitume, tuna manabii wa kujifanya wengi. Mtume halisia ni Yesu mwenyewe Kristo. Nikisema mtume ndipo unapochanganyikiwa. Sikiliza nikwambie, Biblia hii ulionayo imeeleza kuzaliwa kwa Yesu Kristo zaidi ya mara 300. Tukianza na mstari wa Mwanzo 3:15 ndio mstari wa kwanza unaoonyesha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, Masihi atakaye kiponda kichwa cha shetani. Lakini sikiliza nikwambie, kuingia kwa Yesu duniani kulikuwa kwa siri, kwa siri, kwa siri mno, kimya kimya, kimya kimya. Inatengenezwa ishu ya kuhesabu watu, sensa. Watu wanatoka magharibi, kusini, kaskazini kuelekea kwenye nchi zao, wote wanatawanyika wanadamu. Yusufu na Mariamu wanatoka Galilaya, Nazareti, kwenda kilomita nyingi waende Bethlehem ya Uyahudi. Watu wa kawaida, angezaliwa kwa mfalme, sijui tungesemaje. Mtu wa kawaida akazaliwa kimya kimya. Makuhani Biblia wanazo, historia wanazisoma. Hata Herode alipouliza, hivi jamani, Masihi azaliwa wapi? Wakaenda kwenye kitabu kimoja kinaitwa Mika, Mika sura ya 5 mstari wa 2, wakaona Masihi azaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Lakini hatuna habari, hatuna habari. Mbona nyinyi hamjui? Labda hao ni wazushi tu, lakini habari ni yenyewe. Nikuulize swali, Yesu atakaporudi, wachungaji wa leo, manabii wa leo, mitume wa leo watakuwa wanajua? Kwa picha hii watakuwa wanajua? Kama makuhani wa wakati ule, wasomi wa wakati ule wa magombo, wa Torati walishindwa kuelewa. Ndio maana nimesema Yesu anakuja na atakuja. Wewe umejisahau katika mambo ya kidunia, fedha yako, mke wako, mme wako, magorofa yako, Utatamani yaungue yote siku hiyo, maana hayana faida kwako. Hayana faida. Akazaliwa mwanaume. Alipozaliwa akafunikwa maguo, akawekwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Ambao nisema nini maana kulazwa kwenye hori ya kulia ng'ombe? Ni kwa sababu amekuja kukomesha dhabihu ya wanyama, yeye mwenyewe ndiye dhabihu. Ndio maana alilala kwenye hori ya kulia ng'ombe. Lakini nikiwa nasoma kwenye Mathayo nilipata vitu vitatu vikanifurahisha, ambavyo leo wewe unayeniangalia na kunisikiliza, nataka unisikilize nikwambie. Hivi vitu vitatu ni vya muhimu sana. Vya muhimu sana. Hebu nyanyua mkono nipungie namna hii. Chezesha namna hii mwili ukubali. Ni kwa kuwa kuna wazee ningesema ruka ruka, lakini acha tu. Wazee watasema umetutesa. Maana hapa yeye yuko anafanya kazi ya kuwasinziza watu, sinzieni, huyo acha aseme. Ukikosa kujua neno nililosema leo umepotea jumla. Vitu vitatu vya muhimu ambavyo lazima vielewe. Hawa mamajusi walipofika kwenda kumwona mtoto Yesu aliyezaliwa, walikuwa wamebeba tunu. Hebu sema tunu. Sema tunu. Tunu maana yake ni zawadi kwa Kiswahili. Ni neno la kigeni lenye maana ya nini? Zawadi. Wote wamebeba, walikuwa watatu, na inasadikiwa wote ni wanaume, sio mijusi. Mamajusi ni wataalamu wa nyota, ni wasomi. Wakabeba zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ilikuwa ni dhahabu. Sema dhahabu. Rudia. Nataka niulize swali. Mkapa alipotembea Geita alipewa zawadi gani? Magufuli alipoenda, Kikwete alipoenda wapi wapi alipewa zawadi gani? Dhahabu. Dhahabu ni zawadi ya kifalme. Sasa wakati Yesu analetewa dhahabu kama zawadi, maana yake zawadi ile iliwakilisha uungu wa nani? Uungu wa Yesu. Sema uungu wa Yesu. Ile zawadi ya dhahabu iliwakilisha uungu wa Yesu. Zawadi ya pili ni uvumba. Uvumba uliwakilisha nini? Uvumba unawakilisha ni vifaa vya ibada. Ni vifaa vya nini? Dhahabu inawakilisha ufalme, uvumba unawakilisha uungu wa Yesu. Mpeni makofi basi Yesu Kristo. Uvumba haruhusiwi kupewa mtu yeyote, ni Mungu peke yake. Zawadi ya mwisho nitaitafsiri, inaitwa manemane. Sema manemane. Rudia. Hakupewa mtu yeyote. Soma Biblia ujuavyo, hakuna aliyepelekewa zawadi ya manemane. Na kama ukiletewa zawadi ya manemane huwezi kuipokea. Ukijua maana yake utapokea. Manemane ni tunda ambalo linalimwa nchi za Kiarabu, Warabuni. Ni tunda linalimwa Warabuni, manemane. Ni tunda ambalo huwezi kulila. Ili ulile lazima uende kwenye jiwe na wewe uwe na jiwe. Ni tunda ili ulile uende kwenye jiwe na wewe uwe na jiwe. Wangapi mnanisikiza vizuri? Waha watanielewa. Kule kwetu kuna matunda ambayo huwezi kuyala bila jiwe. Lile tunda unapewa ili ulile, unaenda kwenye jiwe, unachukua jiwe, unafanyaje? Unaponda. Kwa Yesu Kristo akaletewa zawadi ya manemane. Maana yake manemane inawakilisha atateswa, atapasuliwa, atafanyaje? Atabondwa bondwa. Bwana asifiwe. Kwa zile zawadi tatu zina maana moja ya kifalme, yeye ni mfalme. Zawadi ya pili ya uvumba, maana yake Yesu Kristo ni Mungu. Zawadi ya tatu ni mteswa, maana ana mwili wa nini? Wa mateso. Bwana asifiwe. Kwa hayo yote yanapotendeka yanatuonyesha kwamba Yesu ameshamaliza ukombozi.
Imebakia kwako sasa kuingia na kuchukua. Lakini Yohana sura ya 6 mstari wa 60 mpaka mbele anasema hivi, aliposema mimi ni chakula cha uzima, wengine wakaondoka wakafanyaje? Wakaenda, akasema, umesema neno gumu, wewe ni mchawi, tutakulaje wewe? Wewe si mtu, unasema wewe ni chakula cha nini? Tulete visu tukukatekate, tukatekate nyama tukupike tukule. Kwa wale wanafunzi, lile kundi walikosa ufunuo, wakajua Yesu amesema wamkatekate nyama. Hakuwa anasema wamkatekate nyama. Mungu atusaidie sana. Sasa nyakati tulizo nazo ambazo tunaziendea ni nyakati ambazo ni za mwisho kuliko kawaida, kwa sababu baada ya Konstantino kutoa taarifa hiyo na wakaanza kusherehekea, mtu anaweza kasema, kwa nini mlisikia ushauri wa mfalme wa Rumi Kaisari? Niwaulize nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Hivi nyie Waislamu, nyie wa Sabato, nyie wa Romani, nyie wa Pentekoste, kwa nini mmesikia ushauri wa John Pombe Magufuli kufunga siku 3? Kwani ni Muislamu Magufuli? Magufuli ni Msabato? Hajatushauri tukafunga. Tulipofunga kilieleweka hakikueleweka? Makofi kwake na yeye. Rais, mfalme, malkia ni msemaji wa nchi mkuu, hamna mwingine. Malkia wa nchi, mfalme wa nchi, rais wa nchi. Huwezi kusema neno la kitaifa. Hakuna binadamu kwenye nchi anaweza kusema neno la kitaifa kama sio mkuu wa nchi. Hebu nikuulize, unafikiri wachungaji hatukuona hilo? Wachungaji waliona na baadhi ya viongozi waliona, lakini wao sio wasemaji wa nchi nzima. Wengine wametutukana, wachungaji mlikuwa wapi? Kula nyama tu. Wewe hujaelewa. Waliopakwa mafuta katika Torati ni watatu tu. Wa kwanza aliyepakwa mafuta ni mfalme, ni nabii, kisha ni kuhani. Sasa mtu akishawekwa mafuta kama rais wa nchi, naye ni sehemu ya utendaji wa Mungu. Yaani Mungu anaitambua hiyo huduma. Unanielewa vizuri? Hakuna rais wa nchi Mungu hamtambui. Yuko mtu mmoja anaitwa Rachel Okas, ndiye aliyemshauri Joseph Bates. Ameshindwa kurudi Baptist, akamwambia ndugu yangu, sikiliza, chukua Biblia usome. Huko kwenye Biblia kuna sabato ya zamani ya Wayahudi, mjichukulie hiyo iwasaidie, maana kurudi Jumapili ya mwezi. Walishika au hawakushika? Ushauri wa mwanamke mmoja Rachel Okas. Kwa hiyo kushauriwa na watu vitu vya kimungu sio Konstantino tu. Nipungie mkono kama mnanielewa vizuri. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, napozungumza kurudi kwa Yesu Kristo, ninamaanisha kuzaliwa kwake, kuishi kwake. Aliahidi yeye mwenyewe, nitarudi kuwachukua, na ule mji umekwisha kuandaliwa, uko tayari. Wangapi mmejipanga kuingia mji ule?